Nitazitumia sana upande wa barabara. Nitaangalia afya ya mama na mtoto iko namna gani, madawa ziko kwenye hospitali, na pia nitakuwa na oversight meetings. Public participation zangu za ofisi yangu itakuwa sana ili niweze kuletea viongozi wenzangu ripoti, wajue kwamba umetengeneza ECD mahali fulani, lakini labda kuna staff wako kwa hiyo ECD ambaye hafanyi kazi vizuri. So I will be a source of information kwa Kakamega County. Kila kiongozi atanitegemea kwa kutaka na kwa kutotaka. Kwa sababu gani? Ni vitu ambazo ofisi yangu ya Mama County itataka ku make sure inaleta light kwa mwananchi mdogo, apigie kura kiongozi ambaye anaona na kiongozi ambaye anaweza kumsaidia in future. Hatutabaki jamii ambayo imefungana na inakosa kujielewa, because what, kwa hizi public participation ndio nitajua shida za wananchi wangu, na pia nitaweza kukuwa na economic empowerment, kuhakikisha kwamba kila mtu ana pesa yake mfukoni. Nita emphasize on what the president is doing na Nyota Fund, na kupitia kwa Women Development Fund ziko, na pia kuna Youth Fund iko, na pia kuna Uwezo Fund iko. So hizi zote nitaziactivate kwamba mama, youth, disabled na kina baba wa Kakamega County wanatumia hizi facilities, ziache kurudi. Watu mara nyingi huwa wanafikiria Central Kenya wako na akili zaidi. Hawana akili zaidi, wako na viongozi bora zaidi. Viongozi wao wanafanya kwamba wale watu wanakaa bora kuliko sisi. Kwa sababu gani? Viongozi wao wamewaletea ideas ambazo wanazitumia kufanya kwamba hao SACCOs ndio zinatuingia saa hizi kwa akili, lakini Central Kenya wametumia SACCOs. Hata kuchagua viongozi wao ni SACCOs wanatumia. Hizi chamas ndio sasa zinaanza kuwa na nguvu huku kwetu. So ofisi yangu itahakikisha chama iko na nguvu zaidi kupeleka kupitia kwa ofisi za vyama, social offices, niweze kujua viongozi wote wa vyama waitwe wakuje training, wajue vyama vyao vinafaa viwe na table banking, table banking ambazo viongozi wamefunzwa kuweza kukuza wenzao, sio because ukiangalia saa hizi unapata vyama ziko na leaders, chairperson hajui kazi yake, secretary hajui kazi yake. So ofisi yangu itafanya kwamba hawa viongozi wote wa vyama wawe na kongamano, wakuwe trained, so that wakirudi nyuma kwenda kuongoza vyama zao wako informed, because information is power. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. So haja ya ofisi yangu itakuwa to make sure kwamba tuko na a community that iko well informed, community ambayo iko na nafasi ya kuchagua katika nzuri na mbaya. Bila information hauna nafasi ya kuchagua, maanake kile umepewa ndio utakula. Lakini kama uko na information inamaanisha kwamba chagua kile ambacho unaona hii ni bora zaidi. So hiyo ndio itakuwa kazi ya ofisi yangu yenye nitatumia kwa kufanya kwa kupitia kwa NGCDF Fund.